Okay, karibu sana.
Asante sana.
Umejisikiaje kuwa Tanzania na ni mara yako ya ngapi kuja Tanzania?
Hii mara yangu ya kwanza mazee.
Oh, yeah. Kwa siku zote uko Kenya tu.
Yeah. Yeah, nipo Kenya tu.
Umeionaje Tanzania? Vile ambavyo ulikuwa ukisikia kuhusu Tanzania ndivyo ambavyo umeikuta Tanzania?
Ndivyo sivyo.
Eh.
Yeah. Because weather ni tofauti kidogo na huko kwetu Nairobi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Watu na kila kitu vipi, umeonaje?
Watu wako sawa, nimeona vitu, nimelearn some new things eh. Kuna vitu pia nimelearn kama bajaji huko kwetu tuktuk, yani vitu kadhaa tu, yeah.
Mm. Eh. Sawa.
Ndio.
Wazo lilitoka wapi kuanzisha tuzo za E360?
E360 means entertainment for he, na 360 means all around.
Okay.
So mi professionally ni mtangazaji, naweza kama TV host, kama wewe pia.
Okay. Okay. Kama unachofanya hivi.
Yeah, hapo mwaka wa 2017 ndio nikaanza kama mtangazaji hapo, then nilikuwa na host watu kama hao pia audience, then nikashinda tuzo kadhaa pale kwa hiyo TV hapo kitambo.
Oh yes. Okay. Hongera sana.
So mtu akaniambia, mbona umeshinda tuzo kadhaa hivi, mbona usifanye kitu yako hivyo? So mimi nikafikiria tu nikaanza kitu kama hiyo. Yeah.
Mm. Okay, ndo ikaanza.
Yeah.
Takriban na miaka 5,
Saa hii ni mla wa sita, mwaka wa sita.
mwaka wa sita ndo huu.
Yeah, ndio.
Tayari miaka 5 tuzo zimetoka.
Yeah, zimetoka.
Imekuja sasa hivi ni mwaka wa sita au Tanzania.
Ndio.
Na kuna Watanzania kibao wako kwenye category tofauti wanagombea.
Yeah, kuna waigizaji, kuna media personalities, kuna watangazaji, kuna pia macomedian wapo ndani hapo. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kulikuwa na ugumu wote kuanzisha hizi tuzo?
Yeah, ilikuwa ngumu juu unaona mara ya kwanza kuanza kitu inakuanga tatizo sana because watu hawajui.
Okay.
Watu hawajui kabisa, they don't know about that hiyo kitu.
Mm. Mm.
So mula wa pili ikakuwa pia ni tatizo, unajua kutemea corona.
Mm.
So kuna ile gathering kama hii.
Mm.
So tulifanya kufanya online.
Oh, yeah.
Sasa kwa ile trust ya watu itakuwa ngumu pia. So mula wa tatu ile tu, oh, ilikuwa iko iko wapi, yani vitu kama hizo.
Okay.
So but tukaifanya ikakuwa tu successful.
Okay.
Yes.
Umeona sasa hivi Tanzania wameshaielewa tuzo za E360?
Siwezi sema ni 100% but tuliingia mula wa tano ta East Africa. So Tanzania tuko let's say 40% out of, yeah.
Oh yes. Oh yes. Na mapokezi umeonaje Tanzania?
Tanzania kwema vizuri, naona watoto wazuri pia.
Eh.
Yeah.
Yeah, Nene Entertainment yuko pia kwenye tuzo za E360, sio?
Yeah.
Zinatarajia kufanyika Februari mwezi March, eh?
Mwezi wa tatu zinafanyika mwezi wa tatu, yeah, March tarehe 7 pale Nairobi Cinema.
Okay, tarehe ngapi? Ni Nairobi?
Nairobi, ya Nairobi.
Okay, so like mtu anataka kuja kwenye tuzo anatakiwa afanye nini?
Oh, tuzo kuna mfumo tunafuata, kuna zile submissions, kuna submissions, then kuna nominations, kuna shortlisting pia.
Yes. Oh yes.
Kwa na then after shortlist kuna inaitwa aje, voting ya kupiga kura, ya kuja kupiga kura.
Vote, kupiga kura.
After that kuna hiyo gala sasa. Ndio.
Hakuna noma.
Yeah.
Ah, Kenya bana ni watani wetu wa jadi. Tunazinguana nao lakini ni ndugu zetu kabisa, sio?
Ndio.
Ni kitu kizuri, hongera sana. Hapa ni TBC2. Maelfu ya watu wanakutazama muda huu na hopefully labda uambie tu wanaendaje kupiga kura ama wanampigiaje kura mtu husika ambaye yuko kwenye category.
Shukran. Okay, musika ni kama sisi, okay, kama kuna vipengele kadhaa pale kwa kuna nimesema venye nimesema kuna ma DJ, kuna ma actor, kuna madancer, kuna producer, kuna yani watu ni vipengele vingi pale.
Yes. Yes.
So ukitaka kuongea kwa hiyo tuzo unafuatilia zinaanzanga mwezi wa 11 hapo November that is.
Okay. Mm.
Sasa kuna submissions, after submissions unajinominate mwenyewe.
Okay.
Alafu pia mafans, unajua kuna wale kuna ile direct nomination. So unaweza pata kama tuseme kama wewe Sean, sema ah, Sean si mtu wa kusubmit.
Mm.
So mafans wana kunominate mwenyewe.
Okay.
So kunominate kuna ile team, kuna ile the likes of mwenye umetembea hapa na yeye, wanakaa chini wanachagua. Alafu si kila mtu anachaguliwa pia, kuna ile mkakati pia tunaweza angalia. Ndio.
Oh yeah.
Yeah.
Still bado unahitaji sponsors like watu kudhamini hii 360 ama waliopo wanatosha?
Sorry?
Do you still need sponsors?
Yeah, tunataka wadhamini pia. Actually the main thing kitu kuleta huku media tour tunafanya country sita.
Okay.
Tuko na Tanzania, tuko na Kenya, Burundi, Rwanda na Southern Sudan na Uganda.
Yes.
So kitu our aim kufanya mlo wa saba tufanyie huku Tanzania because the reception has been imekuwa tu sawa.
Mm. Okay. Mm.
Yeah, so hii ndio lengo letu pia. Yeah.
Sasa mtu anataka kujoin power, kuongeza nguvu na anatokea Tanzania, ana bidhaa zake, ana kitu ambacho labda anataka asaidie E360 anatakiwa afanye nini?
Ndio. Yeah. Wacha walize ongea hapo.
Okay, sawa. Muda wako kaka. Karibu sana. Jitambulishe.
Asante sana. Mi naitwa DJ Riz, natokea kule Kenya, one of the biggest DJs.
On Kenya.
Kuna msanii amezingua juzi anaitwa Willy Paul.
Yes.
I'm the management and I'm also the DJ.
Oh yeah. Oh yeah. Hongera sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana, ndio.
So with the awards,
Oh yes.
swali zako kidogo, samahani.
Swali langu lilikuwa kama mtu kuna terms na conditions za kuongeza nguvu, yes.
Wafadhili. Currently hatuna any terms because we are trying to pave way in the East African market, Tanzania to be specific.
Yes.
So if there is any potential investor out there, anyone who's willing probably to put their brand, probably to join forces, itakuwa kitu poa sana.
Oh yeah. Oh yes.
You can reach us through our email address. When you go to pale Instagram kuna E360 Awards.
Oh yeah. Yes.
When you go there kuna contact, kuna email, reach us directly.
Okay.
We are very open because tuna need kuileta Tanzania sana muhula wa saba, na the only way tunaweza kuileta ni tukiungana mkono.
Okay. Yes.
We need some investors from here, so yeah.
Oh yeah. Sounds good. Do you have that plan? Mna hiyo plani tuzo one day zisifanyike tena Kenya, zifanyike hata Mlimani City hapa Dar es Salaam.
Yeah, sure. Actually our target venye amesema ni muhula wa saba tukuje huku Tanzania.
Oh yeah.
That's why we are here. Tupate na some of the people. Juu unajua na saa hii Watanzania wengi baadhi wako kwa hiyo tuzo, like let's say 50%, let's say 40%, 30% wako nominated.
Yes.
Kuna waigizaji, kuna watangazaji pia, kuna ma DJ wako. Yeah.
Sawa. Kwa tutegemee kwa mwaka inafanyika mara ngapi?
Ndio. Once per year, it's annual year, kila mwezi wa tatu.
Mara moja kwa mwaka. Sasa unatuhakikishia vipi kuwe na ukweli kwenye utoaji wa tuzo kwamba huyu akishinda tuzo ni kweli alistahili kushinda tuzo?
Ndio. Ukweli upo because ukiangalia kama last mula wa uliopita kuna jamaa alishinda huku comedy, alishinda comedy but hakufika kule Nairobi.
Okay.
But sisi tukahakikisha bado itamfikia venye itamfikia juu. Unajua kuna pia zile awards zingine pia ukishinda then unapata hii haijamfikia. So jamaa alifurahia tu, hakukuja but ilimfikia tu, make sure my team here imemfikia, ikamfunga dad vizuri, akapata kitu yake vizuri.
TBS ni tuzo moja na gharama shilingi ngapi?
Unajua huko Kenya by the way, huku Tanzania sorry, nimeona like ukiwa na kama I don't know 10,000 huko kwetu ni I think 500 bob, shilingi 500. So tuzo kama ni
Au dola, unaenda kwa dola? Au kwa Kenya shilling?
no dollar, no Kenya shillings ni around let's say 10,000.
Okay.
I don't know huku ni laki ngapi around there.
10,000 kwa kucalculate sasa hivi rate inasema
10,000 huko ni 200,000.
200,000.
10,000 ya Kenya hapa ni 200,000.
Yeah. Okay, 200,000.
Yeah.
Oh, yeah, sawa, haina noma. Ndio kila tuzo ina thamani hiyo.
Yeah.
Haya, maswali mawili faster faster kwa wageni wetu hapa kutoka Kenya. Hao ni ma DJ, huyu ni host, anafanya vitu vingi. Ni event planner pia, umeona biography yako, anafanya vitu vingi.
Yeah, sure.
Hongera sana. Nene. Okay, njoo ulize swali. Okay.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Yeah.
Bwana, nimeangalia post yako ya mwisho kama so ya tatu kutoka mwisho.
Ndio.
Umeandika "Votes are now open."
Ndio.
Unaweza ukawaelekeza Watanzania ni jinsi gani wanaweza wakapiga kura?
Ukipiga kura pale kwa hiyo mtandao utaona tu kuna website. Kuna website unaingia pale una click website utaona venye ina flow hapo. Yeah.
Okay, mwingine wa mwisho. Njoo mzee wangu. Hii hapo mic imekuja, yes. Hapo hapo ulipo.
Kwa kama kawa.
Nataka kujua criteria za huyo nominees ili sasa uweze kugombea hizo tuzo za 360, unabidi una vigezo gani, mwandishi awe na kitu gani?
With waandishi wa habari kuna zile zinaitwa submissions. We call for submissions normally.
Okay.
But when you submit, sio kila mtu ambaye usubmit anaingianga kwenye categories, kwa sababu in the last case we had a category whereby we had 20,000 submissions, unaona? So there is no way unaweza weka category moja watu 20. There is that shortlisting. Ni bidii yako, kazi ambayo unaifanya, kitu ambacho unakifanya, bora mtandao wako iko sawa, kwa sababu the only way tunaweza kuona ni mtandao wako. Make sure mtandao wako unakaa sawa, unafanya mambo yako sawa, tutakuona.
Okay, sawa, hakuna noma. Hilo ndo swali la mwisho kwa usiku wa leo. Asanteni sana kwa kuja. Thank you very much.
Shukrani.
Sisi ni majirani, sisi ni ndugu kabisa.
Ndio. Yeah.
Next time I'll come to Kenya also. Hopefully nitakuwa wenyeji wangu.
Yeah, ndio.
Hopefully nitakuja pia, tutatembea media mnazofanya kama tulivyowakaribisha hapa.
Ndio.
Watanzania tumejaliwa ukarimu sana.
Actually, by the way, tuko na plan, tunarudi after the gala, tunakuja sasa ile like sasa si media tu, but tunakuja tu kushukuru wa Tanzania.
Au vipi?
Yeah.
Shukrani kwa time yako.
Yeah.
Chochote unaweza kushare na Wakenya pia wanatazama.
Yeah, Mkenya yuko Yeah, Mkenya yuko pale mazee, mimi husema just believe, greed become.
Tanzania, East Africa kwa ujumla.
Sijui kwa Kiswahili ni amini, fanya bidii na utakuwa.